Kwanza mimi nimefurahi sana kwa kuiona documentary ambayo nilikuwa sijui labda ndani kunaweza kukawaje. Mimi nilikuwa nawaza labda vitu vingine, lakini nilichokiona hakika Steve Nyerere alisema bwana, akasema hii ni bonge moja kama ni movie, bonge moja la movie I say. Nimependa namna viongozi walivyokuwa wanaelezea, Ally Kamwe, Engineer Hersi, lakini wachezaji wote waliokuwa wameongea mle ndani, kina Kibwana Shomari, yani walikuwa wanatuelezea ule uhalisia ambao mashabiki huwa tunatamani kuvisikia vile vitu. Yaani niseme vitu vya nyuma ya pazia vingi wametuletea wazi. Ni namna gani wachezaji wanaumia, ni namna gani wachezaji wanakuwa wanachukua tahadhari katika mechi, ndio vitu ambavyo tumevielewa kwa kiasi kikubwa. Kubwa zaidi ni namna story ilivyopangiliwa na matukio, kwa sababu matukio ni mengi, lakini yamepangiliwa kwa usahihi, kuokoa muda. Huwezi kuweka documentary ikawa ndefu sana. Yaani wamezingatia vile vitu muhimu sana ambavyo nawapongeza viongozi. Hichi kitu ni kikubwa sana, kikubwa sana. Sidhani kama kuna mtu anaweza kukosoa. Hata upande wa pili najua watafuatilia, wataona namna viongozi wetu wanafanya kazi nzuri. Hii ndio unaona faida ya kuwa na viongozi vijana. Hivi vitu huwezi kuvipata kama viongozi wako ni wazee, lakini kama vijana hivi vitu vipo sana. Mimi nimefurahi.
Makame, watu wamekuwa wakibeza sana kwamba wengine mashabiki wa Simba wakisema wao mnazindua kama DVD za harusi vile. Unaweza kuambiaje?
Hapana, sio kweli. Unajua Yanga wamefanya kitu ambacho hatuhitaji nguvu kuelezea timu yetu hapo baadaye. Kama si wao wamewahi kucheza Simba, hatupingi, lakini wanasikia wamewahi kucheza 93. Lakini ukianza kufuatilia historia yao sasa, ushahidi ule kwamba je, walicheza, haupati ushahidi. Lakini Yanga hichi kitu alichokifanya ni kwamba wao ukihitaji historia ya Yanga, ukiweka ile documentary unaona live kila kitu, ni historia yote, wachezaji gani, nini walipitia katika changamoto msimu mzima mpaka pale walipofikisha kutoa ile documentary. Ni historia nzima imekaa pale. Kwa hiyo nafikiri kila msimu ambao tutakuwa tunafanya vizuri, nadhani hichi kitu kitakuwepo. Mimi nawapongeza viongozi wa Yanga. Kiukweli kutokea nimeanza kufuatilia mpira, sijawahi kuona kwa hapa Tanzania uongozi bora na imara kwenye mpira kama uongozi wa Yanga. Engineer Hersi Said kwa uwezo wake alionao anaweza kuongoza hata mpira wa Tanzania, akawa rais wa TFF na akaongoza vizuri. Sio mpira wa Tanzania, anaweza kuongoza mpira wa Afrika. Engineer Hersi akawa rais wa mpira wa Afrika na kusiwe na mavurugu kama yale tuliofanyiwa sisi kule Algeria. Anaweza akazingatia haki za timu zote na mpira utachezwa bila vurugu kuliko hawa marais walioko madarakani wa CAF.
Makame, kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwenye dokumentari hii?
Kwanza nilichojifunza ni kwamba kama shabiki inatakiwa sisi mashabiki tuweze kupambana na zile tupambane kwanza na hasira zetu, alafu pia tuangalie mpira, tuuchukulie una matokeo matatu. Kwa sababu na subira pia inahitajika kuwapa watu nafasi, yani ziwepo kwa sisi mashabiki. Kwangu mimi kuna sehemu mwenyewe nikasema roho yangu da, hapa kweli nilikoseaga. Nikasema hapa kweli nilikoseaga, inahitajika subira. Mpira sio kama taa, uzime na kuwasha. Sio ushanielewa, sio kama umeme, yani taa umeme uzime na kuwasha. Mpira unahitaji subira. Hata kama timu ikifanya vibaya usikatie tamaa, kwa sababu inaweza kaja kufanya vizuri. Mpira utabiriki. Kwa mimi nilichojifunza kwa sisi mashabiki au mimi kama mwanachama nahitaji subira kwenye mpira. Sio kama tukifungwa nikate tamaa. Ndio kitu ambacho nimejifunza kikubwa sana kwenye ile documentary, na naamini na nitaishi katika misingi hiyo ya documentary hii.
Makame, moja kati ya maamuzi makatili sana ni kuonyeshwa Feisal Salum katika dokumentari hii. Unadhani ni kitu gani ambacho wamezingatia sana?
Wamezingatia kama kwenye mpira lolote ambalo linaweza likatokea. Kwa mfano Ally Kamwe alikuwa haamini kama Feisal anaweza kaenda Azam kutokana na ukaribu aliokuwa naye, na documentary inaeleza pale kwamba alikuwa na ukaribu naye, pia alikuwa anafanya naye mazungumzo, alielewa changamoto zake. Baada ya kuzimaliza zile changamoto akaamini kama Feisal hawezi akaondoka Yanga, lakini imekuja imewezekana, ameondoka. Kwa hiyo kwenye mpira hakuna linaloweza kushindikana. Mayele alikuwa anafunga vizuri tu, alikuwa tegemezi, kaondoka. Kwa hiyo ni ukubwa wa Yanga ambao hawana kinyongo na mchezaji yoyote, ndio maana Fei leo ameondoka, lakini Wameweza kumweka hata kwenye record, wameweka kwenye documentary hii vizazi na vizazi wataikuta, wataelewa Faisal alikuwa nani, aliondoka kaenda wapi na mpaka ametumikia kwa muda gani Yanga ipo pale. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye mpira lolote linaweza likatokea, ndo ile ambayo nimeiona.
Makame, kwa kumalizia, moja kati ya vitu ambavyo nadhani mashabiki watakwenda kuumia zaidi watakapoiona hii documentary ni kuona Fiston Kalala Mayele ameachana na Yanga, lakini pia kuna vitu ambavyo alivifanyia vizuri. Ni kwa namna gani?
Hapana, hapana, hawezi kuumia. Ni hii kwenye mpira itabaki pale pale, maana ya documentary. Kwenye mpira lolote linawezekana. Kwa hiyo Mayele imewezekana yeye kuondoka kwa sababu alifanya vizuri sana. Hakuondoka kwa ugomvi, aliuzwa kwa pesa mingi. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kapigana na pesa. Mayele hajaondoka bure. Kwa hiyo hata kama hao wajukuu watauliza kwa sababu hakuwekwa pale, tutamwambia bana aliuzwa kwa pesa nyingi ambazo sisi tuliona zinatufaa. Tunasajili mchezaji mwingine akaja Konkoni. Hii itakuja kwenye documentary inayokuja. Ataelezewa Mayele na Konkoni ataelezewa pale kwa sababu tumetoa moto, umeingia moto na uwaka zaidi.